Lakini mi maelekezo yangu mengine, hawa watu wanahitaji tuwaongezee nguvu, tukamilishe jengo la utawala, tukamilishe nyumba ya walimu, ili shule hii ifunguliwe. Hatuna sababu ya wanafunzi wajae hapa. Wameshajenga wametengeneza madawati, wamejenga madarasa, wamejenga, ni kujitoa kwa namna gani? Na nilika serikali tumewasapoti, lakini pamoja na kuwasapoti, nadhani kuna nguvu ya ziada tunatakiwa tuwaongezee ili tuweze kufanya finishing. Tukifanya finishing ya majengo haya, lakini na kama serikali tumeonyesha ni namna gani nguvu ya wananchi inavyofanya kazi, basi serikali na yenyewe ni supportive katika ile nguvu inayofanya kazi. Kwa hiyo niwapongezeni sana rika yenu, lakini niwaahidini serikali tutawasapotini, na niwaahidini hii shule tutaisajili ikishatimiza vigezo vyote vinavyotakiwa ili wanafunzi waanze kusoma kama day. Manake hapa wanaweza wakasoma day.
Lakini mkuu tumesha
Mkitimiza vigezo vya mabweni ndio tunaweza tukasema inakuwa bweni.
ndio ya bweni ya
Lakini kwa sasa lazima ianze kama day kuweza kuwasevu watoto waliopo hapa Digodigo wasome hapa. Wale watakaohitaji bweni manake watakwenda Digodigo sekondari. Hii ni RERA sekondari. Lakini ikitimiza vigezo vya kuitwa bweni yakatengenezwa mabweni, basi inaweza ikawa na yenyewe bweni ili kuweza kumudu ili swala zima la utoro na watoto waweze kuja shuleni. Lakini mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Diwani kama kiongozi wa rika, lakini diwani wa kata, na niwapongeze Chama cha Mapinduzi kwa kuunga mkono na kuhakikisha juhudi hizi zinafanikiwa. Huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnapoiunga mkono serikali, serikali inawaunga mkono na ninyi, na serikali ni wananchi, na wananchi ndio ninyi. Kwa hiyo kinapofanyika kitu cha namna hii, ni serikali kwa serikali wamekutana, yaani tumekutana serikali kwa serikali, mambo yake yanayotokea ndio kama haya, ni mafanikio.
ndio serikali.
Mimi nawapongezeni sana, nawapongezeni sana sana.
Asante sana.